Kunipigia magoti. Usinipigie magoti.
Unajua mwenzako nakupenda Hanifa. Najua unachukua kwa sababu ya yule white.
Hivi wewe mtu gani usijua kuacha ukaachika? Eh? Sasa nisikize kwa umakini. Nishakwambia sikutaki.
Kimna. Mnafanya nini hapa?
Ah, dada sikiza nikwambie. Sikiliza kwanza. Umesikia huyu jana alipokuja, sawa. Nilimwelekeza kalale kule chumbani kwake. Lakini sasa kule chumbani kashindwa kulala kwa sababu anasema kuna vitu vinamsumbua kule, kwa hiyo ikabidi aje alale huku. Na hapa unapoona hakuna kitu ambacho
Mpaka anakuja huku, mpaka anakuja huku. Si alijua atakapoona kule. Kilichomfanya aogope kitu gani?
kile chumba kilikuwa kina matatizo mengi.
Matatizo gani?
Ameogopa kulala kule. Sisi hapa.
Sogea.
Ah, sikiliza. Sikiliza, ngoja, sikia.
We.
Sikiliza, sikilizeni kwanza.
Sogea huku.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie dada.
Nisikilize nini?
Huyu hapa jana amekuja hapa. Ushaelewa? Sasa kulala
Kijana amekuja hapa kulala kule. We.
nani, ngoja kwanza. Ah. Dada, ngoja.
Nini? Njoo hapa.
Dada, hebu njoo kwanza basi nikuelekeze kwanza.
Unielekeze nini? Nini unielekeze nini?
Sikilize, sikilize.
Nini? Nini?
Njoo nikwambie, njoo nikwambie kwanza.
Uniambie nini? Nini?
Sikilize.
Nini? Wewe unaniambia we njoo hapa.
Njoo, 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 njoo.
We njoo hapa.
Njoo, njoo, njoo.
Wewe unaniambia nini mimi wewe unaniambia nini? Mimi ndo na wewe.
Nisikilize.
Wewe unaniambia nini? Nini unataka uniambie nini?
Nikuelekeze. Njoo nikwambie huko bwana.
Hakuna cha kuniambia mimi, hakuna.
Njoo nikuelekeze, umeelewa? Njoo nikwambie. Ipo hivi, nisikilize na nisikilize.
Ndio. Nini?
Hakuna kitu ambacho kimefanyika baina ya mimi na yule.
Acha, huwezi kunidanganya, huwezi kunidanganya. Nimeshuhudia tena kwa macho yangu haya mawili, nimeshuhudia mwenyewe.
Sikiliza. Yule jana kaja, sawa. Baada ya kuja nilimwambia alale kule chumbani kwake. Ushanielewa? Akasema kwamba hawezi kulala kule, kuna mazingzongu, ushanielewa? Ikabidi aje kulala kule kwenye chumba changu. Na kule tumelala yaani akijafanyika chochote, naomba uelewe ninachozungumza. Hakuna kitu ambacho kimefanyika. Mimi nakupenda sana wewe, ndio maana nilikutoa.
Sio kweli, sio kweli. Ni mtu mzima. Mimi najua wewe ulikuwa na dada. Najua ulikuwa na dada. Najua soka sijui. Ila yeye kaondoka. Na kwa sababu ya mapenzi yangu tu, nikaamua kujisacrifice, nikasema sawa. Kwa sababu yote nakupenda. Lakini ukaona haitoshi. Sijui ulikosa nini? Umekosa nini kwangu? Au mimi nimepungukiwa nini?
Nisikize nikwambie. Unajua mimi nimekutoa pale ndani nikikuita dada kuepusha kwamba yule asielewe huu uhusiano wetu baina ya mimi na wewe, ushanielewa? Lakini kiuhalisia kwamba mimi nakupenda wewe na sijafanya naye kitu chochote. Nafahamu kwamba wewe na yule ni ndugu. Isingeweza kufanya mimi kitu chochote. Naomba uelewe.
Sawa, sawa.
Sijafanya naye kitu chochote kile.
Sawa. Kidogo aondoke.
Hakuna shida.
Na sio siku nyingine, ni hivi ninavyoongea. Yaani mimi sitaki.
Yule anaondoka tu hata sasa hivi. Mimi sijafanya naye kitu chochote na sina issue naye. Yule anaondoka sasa hivi.
Nenda dukani. Ninaporudi nisimkute.
Yule anaondoka sasa hivi. Yaani ukirudi hapa mkute. Ukitoka tu dukani ukirudi hapa. Mkute.
Sawa, sawa, sawa. Fanya hivi.
Hakuna shida.
Kwa hiyo umeniita hapa ili ujinamie? Tunapotezana muda unajua.
Yaani unajua dada, mimi hata sijui nianzie wapi. Ila tu ninachokuomba ndugu yangu, ulichokiona, kilichotokea, yaani naomba tu nyumbani asifike.
Hivi unajua kama wewe kakako, si unajua?
Najua dada, na ndio maana nimekuomba, yaani nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nakuomba kama mdogo wako. Yaani
Kilichokufanya wewe ukatoa miguu yako nyumbani kule, ukamwacha mama peke yake ukaja hapa ni kitu gani?
Sasa dada, hilo swali gani? Na unajua kabisa huku mimi nimekuja kwa kule nyumbani na huku pia ni nyumbani. Na kurudia na wewe pia. Kilichokutoa na wewe nyumbani mpaka kufika huku ni kitu gani?
Kawaida inakuwaga mmoja akitoka, mmoja anabaki. Na kabla ya kutoka mimi nilikuaga kwamba naondoka. Na unajua kwamba naondoka. Sio kwamba naenda narudi, naondoka kabisa. Nakaa wiki nzima.
Haya, wewe kilichokufanya ujue mimi naondoka, na wewe kilichokufanya ukainua miguu yako ukamwacha mama kule ukaja huku kitu gani? Na unajua mimi sipo. Ulikuwa unajua kusema kwamba mimi sipo.
Sawa, mimi nitakwambia, ila naomba tu nihakikishie tu kwamba nyumbani hayatofika. Ukinihakikishia tu hivyo mimi siwezi, yani nitakwambia tu kweli.
Nyumbani hayafiki, haya niambie.
Mimi nakwambia.
Sema nyumbani hayafiki, niambie.
Dada, unajua ni hapa.
Unajua nitakuzibua vibao wewe. Kutoka uamini. Ongea, unanipotezea muda.
Sasa dada, mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje na ndio ishatokea, mimi nitafanyaje?
Ishatokea kitu gani? Yule ni kaka yako, hakuna cha ishatokea, hakuna cha nini. Na ili nisiende kusema nyumbani. Kilichokuwa chako sasa hizi.
Umeanza vizuri kwamba usiseme sawa, nimekubali mdogo wako dadangu kutanitunzia sikusema. Ila kutoka hapa kwenda nyumbani ngumu.
Kwa hiyo tunabishana.
Hatubishani, ila nyumbani eti nitoke sasa hivi niende nyumbani, hiyo ngumu. Kwanza hapo umekuja kufanya nini?
Shenzi mkubwa wewe. Unaniuliza hivyo kama nani? Kwa mamlaka gani? Sawa eh?
Mimi mwenyewe ni mtu mzima, sipangiwi maisha.
Sasa nisikilize basi. Sina muda mchafu wa kubishana na wewe. Sawa eh? Utajua mbivu na mbichi. Usipoondoka nyumbani nitasema. Alafu kitakachokupata ni kikubwa zaidi ninachoenda kusema.
Yaani wewe kaseme. Yaani wewe kama unaenda kusema kaseme. Niache kulala za dunia mimi eti nikuendekeze nyumbani nyumbani. Wewe vipi? Rudi nyumbani. Wewe umefuata nini huko? Ai mwenzangu, niache nilila za dunia mimi.
Kwa hiyo umemdharau, si ndio?
Yule mimi nimemuelekeza hapa aondoke. Ushaelewa? Kwa sababu nimwambia mambo hapa yashakuwa yako tofauti. Tayari kwamba nimemwambia wewe umeanza kutuhisi tofauti. Sikumwambia kwamba mimi na mahusiano na wewe, ila nimemwambia kwamba wewe tayari umeshaanza kutuhisi tofauti. Kwa hiyo nimemuelekezaje? Ondoka, rudi nyumbani. Amesema naondoka lakini aondoke. Sasa mimi nifanyeje?
Sikiliza. Maneno mengi sitaki. Nilichogundua ni kwamba wewe umeshindwa kumtoa yule kwa sababu kipo ulichokitengeneza moyoni mwako. Maana wewe ndio uliomleta. Siamini kama umeshindwa kumtoa. Alafu sasa mbaya zaidi ananijibu. Yaani ananijibu tu anavyojisikia. Yaani anavyojisikia, oh mimi niende wapi? Utamwa kaka yako. Yaani mimi nipo tu namsikiliza tu.
Kwa hiyo anasema tu kuna utamu ambao anaupata kwangu mimi tena.
Kwani uongo? Si mimi tu mapenzi yangu ndio maana
Yaani ndio nakwambia hivyo. Mimi sijafanya naye chochote, anasema tena mambo ya utamu.
lakini sikiliza. Ukishindwa kumtoa penzi letu mimi na wewe litakufa. Tena sio kufa tu. Nitakufanya kitu ambacho nikiwa natokea pale unabadilisha njia.
Nisikilize, mimi nakupenda sana wewe. Sawa, na sihitaji penzi hili liweze kufa kwa sababu ya huyu ambaye mtu mimi sijafanya naye kitu chochote. Japo yeye anasema kwamba sijui utamu, sijui nini, vitu kibao naongeongea vitu vya ovyo.
Hujafanya naye chochote, angekuwa anajigamba. Angekuwa anajitamba, oh mimi siwezi kuondoka kauacha utamu wa kakaangu.
Basi nikwambie kitu kimoja. Mimi yule nitamtoa. Na nitamtoa kwa nguvu kama unavyosema.
Masaa mangapi?
Hayo ni masaa mawili.
Wewe mtoto wa kiume, mtoto wa kike anakushindaje?
Basi usiogope wala usijali. Mimi nitamuondoa kwa staili ambayo.
Sio nisiogope, wewe ndio wakuogopa. Yaani nitakachokifanya mimi Nasha, nitakachokifanya wako wewe. I swear, ukiniona natokea kule, mama yangu mzazi tena. Shizo unabadilisha njia.
Basi sawa, mimi nitamwambia aondoke, nitaongea naye na kama nani nitatumia nguvu kama unavyotaka. Lakini usije ukanilaumu kwa mdogo wako.
Hivi kwanza unanichukuliaje?
Na kuchukuliaje nini sasa?
Kuna kitu gani ambacho hujakielewa?
Baba.
Dada Nasha hapa kafuata nini?
Yule Nasha ni dada yetu ujue.
Najua, usinifundishe.
Na hapa ni kwake, amekuja hapa ni kwake. Sasa unaponiuliza kwamba amefuata nini, sijajua. Lakini yule amekuja, kaja mwenyewe, mimi sikumuita, amekuja mwenyewe.
Sijakataa.
Ndio.
Kaja mwenyewe, hujamuita. Na kwa nini yupo katika hali kama ile?
Yule ni dada yetu ujue. Na dada yetu anapotukuta mimi na wewe tupo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na ikiwa kwamba mimi na wewe pia wewe mimi ni dada yangu na mimi wewe unaniita kaka, lazima awe katika situation kama ile, si unanielewa?
Hivi, yani Inakuwa kuwaje yani from nowhere, yani ananifuata kwamba oh, naomba uondoke. Yani kama nani yani? Kuna nini yani baina yenu?
Yule ni dada yetu.
Sikiliza, sikiliza. Mambo yasiwe mengi. Naomba yule mtu aondoke.
Sawa. Kuhusu swala yule kuondoka ataondoka. Mimi nafikiri kwamba
Anaondoka saa ngapi?
Yaani sikiliza, mimi nitaongea naye ataondoka. Unajua yule ni mtu mzima. Kwa hiyo siwezi kwenda haraka haraka tu nakwambia dada ondoka. Kwanza tambua katukuta kwenye situation mbaya.
Yaani angetukuta kama vile alivyotukuta, asingetukuta. Yaani tuseme una masaa mawili, kama sio mawili, 1.5. Naomba wewe ameshaondoka.
Ah, shemeji. Naona mtoto unazidi kunawiri. Umeng'aa.
Wewe nao hujui maneno.
Ulompata sasa hivi bwana anajua kuhudumia.
Kweli?
Na umeng'aa bwana. Na kuona umetulia kwenye kimvuli. Vipi kuna mtu unamsubiri nini?
Wapi? Nipo tunapunga punga upepo. Sina jua tena shughuli za joto joto haya ndani.
Wapi? Mimi unajua nilitoka muda napita pale, kupita jengo na huyu si shemeji yangu. Nikasema hapana, lazima nije kumsalimia.
Yaani wewe ukimwona mtu huwezi ukamwacha kama alivyo. Lazima umjulie hali, mambo mengine yaendelee.
Yaani shemeji yangu mimi wewe. Sema
Ah, tulia. Mimi najua unawaka kwangu. Lakini hebu nisikilize.
ndio. Nakusikiliza.
Okay, shemeji, sasa hivi dogo unamwonaje?
Nani? Nana.
Eh, Nana. Au kuna mwingine tena ndio ile?
Hapana. Mimi ninavyomwona Nana ni mwanamke mstaarabu, ananipenda. Alafu nikuibie siri kitu ambacho nafurahi na Nana. Hajawahi kunichiti hata mara moja. Naona umecheka shemeji.
Nimefurahi. Una muda gani hujaonana naye?
Mara mwisho wiki ya pili sijasema, wiki ya pili.
Ni kweli wewe watu mnapendana. Wiki mbili hamjaonana. Haya, sidhani hata kama hiyo simu mnapigiana.
Kwa simu siwezi kudadisi sana kwa sababu aliniambia amepata matatizo, ameenda sehemu na saa nyingine huko alipokwenda labda mtandao hakuna. Ndio maana sikudadisi sana. Kwani kuna nini shemeji? Hebu niweke wazi, kuna kitu gani?
Shemeji, yeye awe kwenye matatizo. Nana kwenye matatizo, Nasha nipo hapa muda huu.
Unajua shemeji, nilitaka nikuulize. Lakini sasa nikaona, unajua nikaa na mambo mengi, nikaona nisikuharibie mood yako nikuache.
Shemeji yangu, usilolijua ni sana usiku wa fanya uje uchukue ule mzigo wako pale nyumbani ukakae nao. Maana toka ulipojitambulisha kwangu kitambo kirefu kimepita. Na kwa tabia nazo dogo sasa hivi.
Sasa unavyosema hivyo shemeji, nakuwa sikuelewi. Kuna nini? Yaani ina maana Nana amebadilika, amekuaje au yaani kuna kitu gani kinachoendelea? Sielewi, unajua unanichanganya unaponiambia hivyo.
Yaani mimi nahisi hizo tabia zote zinaibuka kwa sababu hajapata yule wa kumtuliza. Sasa kama utafanikiwa kumtoa pale alipo ukaenda kukaa naye kwako, nahisi ataridhika, atatulia.
Sasa shemeji, kwa nini unasema hivyo wakati mimi ndio mtu wake wa kumtuliza? Au mimi sio mwanaume wa kumtuliza shemeji?
Na ndio maana nimekwambia hivi, shemeji yangu anakoelekea Nana, yule mdogo wangu, unajua kani mdogo wangu eh? Na yeye akipotea mimi naumia. Sawa. Alafu mimi nimekutunuku wewe uwe naye kwa sababu ni kijana mzuri, tunakufahamu vizuri, mishe zako tunajua. Pia ulishajiweka wazi kwamba una nia 1 2 3. Sasa shemeji, usipoteze muda. Mimi kama inawezekana hata leo hivi ninavyoongea, hebu nenda basi kwa bibi mkubwa, mbona bibi mkubwa na mambo mengi. Nenda kwa bibi mkubwa pale, ikiwezekana leo hii beba mkeo, sijui sitaki kujua. Hivyo nenda naye tu, kakae naye huko.
Hilo mimi nimekuelewa shemeji. Na kama unakumbuka kauli ya mwanzo nilisema kuwa nitakuja kumchukua Nana, nitakuja kumchukua kwa, lakini tatizo hapa katikati mambo yangu alikuwa ameenda ndivyo sivyo. Na unajua sasa hivi jua linawaka shemeji.
Kwa usidharau.
Basi hamna shida, nishakuelewa.
Basi usichelewe.
Sasa baby, njoo tulale basi.
Kumbe umekuja kulala?
Sasa usiku kama umekuja na kanga moja, afu unasema hujaja kulala. Sasa unamaanisha nini unaposema hivyo?
Alafu wewe mbona unanidharau hivi?
Sasa mimi nakudharau nini?
Watu ulikuwa na nini? Na nilikupa muda gani? Na umefanya nini yani?
Yaani unajua, nisikilize nikwambie Nana.
Nana tena jinsi alivyokukaa kichwani.
Kuhusu yule usijali ataondoka. Sawa, kwa sababu nimeshaongea naye na nimeshamwambia aondoke. Sio, unanielewa? Na kama unavyojua kwamba yule ni mtu mzima, huwezi kuanza kumfukuza na amekuja hapa kama kwa ndugu yake. Sasa nitamuondoaje? Na nikiweza kufanya hivyo naweza kashtukia hata huu mchezo kuona kwamba kuna mambo mengine yanayoendelea. Ushanielewa?
Aya, tunalala kagonga mlango.
Hawezi kugonga. Sasa atagonga anafuata nini?
Anafuata utamu wake kama anavyodai.
Hayo mambo nilishakuelekeza. Nilishakuelekeza hayo mambo, achana nayo Nasha. Mbona unakuwa sio muelewa? Hebu acha masiala bwana, njoo bwana tulale mimi.
Silali.
Eh?
Silali.
Kwa nini sasa?
Hajaondoka taraji wakati hajaondoka.
Ah, yani ipo hivi, nisikilize. Nisikilize basi ninachokwambia. Yule kwa sasa nimekuelekeza hayupo. Wewe fikiria muda kama wote usiku kama huu. Singekuwa tayari kashakuja. Yaani mimi nimemisi utamu, unaniambia tena habari sijui za nani nani. Kwa nini unafanya hivyo? Njoo bwana. Sasa kwa nini unakataa? Sikia nikwambie.
Sija kulala.
Ipo hivi. Mimi nakukubali, nakupenda. Njoo tulale. Kuhusu ile achana naye. Unajua nimekumisi sana unajua. Alafu kila siku mapozi yako yanakuwa mengi ujue, mara sio nini. Sio fresh bana. Njoo bana. Hebu acha masiala yako.
Ndio unajua kuna lagai.
Sasa sogea kwetu tulale basi vizuri. Unajua kulala bila nani bana. Jifunike shuka, unajua usiku sasa hivi.
Kulala bila nini? Leo hamna kujifunika.
Kwa nini?
Tunalala jamaa, kwa lazima tujifunike.
Hatuwezi kulala. Sasa kulala, si unajua kulala ndo kulala ndo kulaliana. Nasikia lala bwana mimi. Unajua mimi nakukubali sana wewe unajua.
Kweli.
Kweli. Na yani
Nana.
Kilichokuleta?
Leo niambia mimi nini kimenileta? Kweli Nana, upo serious? Alafu mimi sijakuzoea hivyo, mimi nishazoea nikija hapa napokuona wewe utatabasamu.
Kwani wewe nani mpaka nisikwambie?
Ina maana umenisahau Nana? Sawa, sawa, tuachane nayo Nana. Unajua nimekutafuta sana Nana. Alafu kwa nini hukuniambia kama unaishi? Mimi nimehangaika kukutafuta muda wote, kumbe unaishi hapa Nana. Kwa nini unaniambia kama uko hapa?
Nikwambie ili iweje? Nikwambie kama nani? Na ni nani aliyekuelekeza kuwa mimi naishi hapa?
Haina haja Nana kumjua. Tambua kuwa mimi nakupenda sana Nana. Na nahitaji kuzungumza na wewe, tupange mipango yetu ya ndoa. Ikiwezekana naomba tuingie ndani tuzungumze.
Umemaliza?
Nana, tuingie ndani tuzungumze Nana. Mbona unakuwa hivyo?
Sina muda mchafu.
Nana.
Yeah, hello boss. Yeah, nimekuelewa. Sawa, kazi yako nitaifanya.
Mwanangu, hivi unajua kilichomkuta kakako ni kitu gani?
Kiukweli sifahamu kitu shangazi. Hapa unavyoniona nimewasili jana kutoka chuo na nimepokelewa na dada Nasha na dada Nana. Hata hivyo waliniambia wanakuja kwako kukupa taarifa.
Kwangu? Hapana. Kwangu mimi mbona hawajafika?
Anti, ameamka. Ameamka Shazo.
Magoti. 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 Magoti, wewe. Wewe unisikie ndugu yangu? Magoti. Naomba hela yangu sawa?
Hela gani unanidai? Na unaonekana umechanganyikiwa kabisa au umetumwa?
Mimi leo unijui, si ndio hivyo? Mimi nakudai hela yangu ya kazi, mimi naishi kupiga wote, mimi haki yangu ni dhulumu. Sio hivyo?
Ishu gani? Ishu gani umepigana mimi?
Magoti. Sio mjinga, naomba hela yangu sawa? Naondoke.
Wewe nitakutia mwizi sasa hivi.
Ita mwizi wako hapo nikoishi.
Nitakutia mwizi.
Ita mwizi wako kesho. Basi, isa ndugu yangu baba.
Usinishike.
Mimi naita taratibu na ingia hela yangu niondoke. Sio wewe mwizi isa ndugu yangu.
Kaa mbali. Nitakutia mwizi sasa hivi.
Kwa yangu nipo yangu ni. Basi baba. Makosi ndugu yangu.
Niache. Tia mwizi sasa hivi. Toka. Napiga kelele tena.
Ita mwizi wako.
Piga kelele. Mwizi!
Basi. Basi.
Haya, potea, potea.
Basi tena mimi ndugu yangu nini?
Potea.
Sasa.
Toka. Napalamia watu wajui jua kali sasa hivi.
Basi nenda baridi konki, naona baridi konki.
Au umetumwa?
Baridi konki.
Na usichokijua unaonekana umechanganyikiwa pumbavu zako.
Nenda huko wewe.
Nenda nakutia mwizi. Mwizi!
Basi.
Pumbavu zako. Na usije tena kupalamia watu ambao wafahamu. Kwa wewe unakuja kupalamia watu ambao wajui. Mimi mwenyewe naonekana nishachanganyikiwa kabisa. Akili zangu ziko milembe.
Kama nilivyokuambia wifi yangu, kwa makini na kaka yako, maana hali yake bado, yaani anahitaji uangalizi zaidi.
Sawa wifi yangu, usijali. Nina imani kile kitu kitakuwa sawa.
Natamani kubaki ila si unajua tena kakaangu, maana muda umeenda kweli, afu kule akirudi mimi sipo itakuwa vibaya sana.
Sawa, mimi nikuache uende, ila nashukuru kwa msaada wako. Kila kitu kingekuwa kigumu kwangu.
Mimi kwangu haina shida kwa sababu nampenda kaka yako mpaka basi. Kwa hiyo mimi kuja bana natamani mpaka nilale, ila tu muda uruhusu.
Sawa, ni vyema tuombe dua tu aendelee kuwa salama.
Haya.
Na nina imani atakuwa poa tu.
Haya.
Haya.
Hivi unaweza kuniambia tatizo gani lilokutokea?
Kiukweli shangazi, mimi sikumbuki chochote. Ila nakumbuka ilikuwa ni usiku. Na mtu alionipiga mimi simfahamu kabisa.
Kuwa makini sana mwanangu. Na vipi kuhusiana na polisi? Wanasemaje?
Kiukweli polisi nimeshindwa kwenda kwa sababu nakumbuka nilivyopigwa, nimepigwa na mtu nisiyemfahamu. Na watu wa mwisho kuweza kuja kunipa msaada mimi nilimuona dada Nasha na Nana. Kabla hata sijapoteza fahamu vizuri niliwaona wao na watu wengine.
Wakinisaidia. Na nafikiri wao ndio wameweza kunisaidia kunifikisha hapa na kunitibia mpaka hapa nilipoweza kufika. Nimekuja kupata fahamu tunakuona upo wewe shangazi, mpo na watu wengine, lakini dada Nasha na Nana sikuwaona tena. Kwa hiyo sijui kwamba nini kinachoendelea. Kwa hata polisi nashindwa kwenda kwa sababu nashindwa kwamba nitaanzia wapi. Labda kama ungekuwepo dada Nasha na Nana, wao ndio wangeweza kuelewa kilikuwa nini au mimi sijui chochote.
Mimi mbona ujio wao siujui?
Hapa wamekuja wameniambia kwamba huko walikotoka huko wameaga vizuri kabisa, na hapa mimi nimeishi nao vizuri, lakini baada ya kuweza kupatwa na tatizo kama hili nimekuja kuzinduka na kuona wewe shangazi na watu wengine wao siwaoni kabisa, na hata sijui wapi walipoenda.
Hapana, kwa sababu hata nilivyofika hapa mimi sijawakuta.
Nimeishi nao hapa siku nyingi na nimeishi nao vizuri tu, lakini toka tukio hili limetokea sikuona tena kwenye macho yangu, na siku hizi zote nipo na wewe tu na watu wengine shangazi.
Sawa, pole sana mwanangu. Kikubwa kuzingatia dawa ulizopewa na daktari ili iko kidonda chako kiweze kupona. Sawa mwanangu, Mungu atakusaidia, utakaa sawa.
Sawa shangazi, asante sana, nashukuru.
Ila kuwa makini sana mwanangu.
Hamna shida shangazi, nitakuwa makini.
Wewe, sitaki unipigie magoti. Usinipigie magoti.
Unajua mwenzako nakupenda Hanifa. Najua unachukua kwa sababu ya yule white.
Hivi wewe, mtu gani usijua kuacha ukaachika? Eh? Sasa nisikize kwa umakini. Nishakwambia sikutaki. Na nadhani kwani kwanza unang'ang'ania ng'ang'ania na nini? Nikiona siku nyingine unanisimamisha au unanifatafata, utakipata unachokitafuta.
Basi nisikilize, kwa tatizo nini?